Nyie mmepewa mafunzo mbalimbali, simamieni, lindeni amani, mtii Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Msikubali hata kidogo kusikia mtu anamvunjia heshima Mheshimiwa Rais, na wewe umepewa mafunzo, tumekuweka porini ukamwacha. Hapana, mtu yeyote anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais, mimi naongea kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tutamdhalilisha, kwa sababu rais lazima alindwe, aheshimiwe, na hata kama unamshauri, unamshauri kwa nidhamu. Jana nilikuwa naangalia TV, mtu mmoja anasema anatoa siku 10. Unatoaje? Unaamrisha serikali? Serikali haiamrishwi. Na mimi nasema nikiwa na kaimu Mafia DC wa Kisarawe, mtu yeyote asisubutu kutuharibia uchaguzi. Anatoa siku 10, wanalenga kuvuruga uchaguzi wetu. Uchaguzi unatumia pesa kubwa, watu wamechukua fomu kwa kufuata utaratibu, alafu wanataka kutuvurugia. Mimi kwenye wizi wilaya mbili nitakupiga show mpaka ushangae kwa nini umezaliwa Tanzania. Hakuna kuvuruga wala kutuvurugia amani. Mambo ni mawili tu, hutaki kuungana na serikali ya awamu ya sita, kaa nyamaza, acha tufanye mambo yetu. Kama unataka kachukue fomu, tukutane jukwani. Mambo ya msingi, hatuwezi kuleta mzaha kwenye nchi yetu. Kuna watu wengine wamezaliwa na chokochoko tu, yaani hata unaweza kuwa unatembea barabarani anapita anakugonga ili mradi umchokoze tu. Sasa wakati mwingine tukinyamaza, msione hatuwezi na sisi kureact. Na mimi nasema kwenye swala la uchaguzi, sisi wakuu wa wilaya tumeshakubaliana wananchi wasibuguziwe. Kama unataka kuleta mambo ya kisasa, chukua fomu, nenda jukwani kwa utaratibu fanya. Kama hutaki tulia, hakuna mtu atavunja amani. Nataka nihakikishie wananchi tuko vizuri sana, na ndio maana nimeona vijana wetu hapa wako vizuri, wako imara. Hawa ndio maana unaitwa jeshi la akiba. Yaani ni sawa vile unapika mboga, nyama nyingine unaweka kwenye friji ya akiba. Uchaguzi, ndugu wananchi, unakuja muda sio mrefu, majina watu wataanza kuchukua fomu, wengine wameanza. Tuwe watulivu, tushindane kwa hoja, tusidhalilishane. Mheshimiwa Rais anataka aone wananchi wanapata maendeleo. Wananchi hawa wanataka barabara, wananchi wanataka huduma za maji, wananchi wanataka huduma za afya, wananchi wanataka kina mama hawa. Mheshimiwa Rais ameleta pesa nyingi sana na wamekopa, wamekopeshwa. Mimi nasema sio pesa za kukopeshwa, ni pesa za kuazimwa. Mkopo una riba. Pesa aliyoleta Mheshimiwa Rais Samia haina riba. Hiyo ni pesa ambayo ipo, unapewa milioni 5 unarudisha 5, unapewa 10 unarudisha 10. Na pale tumeona kuna soko kubwa sana, na nimpongeze Mheshimiwa Dasi, anaendelea kusomea ule ujenzi wa pale ile ya soko. Baada ya muda kina mama mnakaa mle ndani kwenye lile soko, soko zuri kubwa la kisasa, mle wanafunga na feni, unauza nyanya, unauza vitunguu, wakati baba yuko ziwani anatafuta samaki na wewe unaingiza huko kidogo. Hayo ndio Mheshimiwa Rais anayataka.